Msikilizaji, tunakianza kipindi chetu kwa taarifa yake Mwamize Muhammad kutoka kisiwani Pemba.
Wananchi wanaodaiwa kuwa ni sehemu ya kikwazo katika upatikanaji wa haki kuhusu kesi za udhalilishaji kwa kutokwenda kutoa ushahidi mahakamani, dawa yao iko jikoni inachemka. Akisikitishwa na tabia hiyo, Kamishna wa Polisi Zanzibar Awadhi Juma Haji amesema vyombo vya sheria vimekuwa vikifanya juhudi kubwa katika mapambano dhidi ya udhalilishaji kwa kuwatia mikononi watuhumiwa wa vitendo hivyo, lakini juhudi hizo zimekuwa zikivizwa kwa makusudi na baadhi ya watu kwa kutokwenda kutoa ushahidi na hivyo kuvuruga mchakato mzima wa upatikanaji wa haki.
Jambo hili tusipolishughulikia kwa nguvu zote, haya makosa yataendelea siku hadi siku. Kwa maana hiyo, nimeagiza wale wote ambao ni sehemu ya kesi za udhalilishaji na ambao hawataki kwenda kutoa ushahidi kwa hiari yao wakamatwe na kuchukuliwa hatua kali. Kukataa kwenda kutoa ushahidi mahakamani ni kosa, kwa sababu shahidi huyo anakuwa ni sehemu ya kesi ile na ni wajibu wake kwenda kutoa ushahidi ili mwisho wa siku haki itendeke. Manake kutokwenda kutoa ushahidi ni kutengeneza nafasi kwa yule aliyotuhumiwa kuonesha kama labda alionewa. Sasa tunataka kuhakikisha kwamba haki itendeke, yule ambaye alikuwa amelalamikiwa au ametuhumiwa, ili mwisho wa siku ushahidi uonekane kwamba umetolewa na mahakama iweze kuamua vinginevyo.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, mimi ni Mwamize Mohamed Omar wa habari za Mawio.
Usemi wa kuzaa sikupata umethibiti kwa mzee Kombo Hamisi ni baada ya mtoto wake wa kumzaa Ishaka Kombo kumcharaza mapanga. Kisa nini? Huyu hapa mgeni Akida anaripoti zaidi.
Uzazi wa sasa si wa kusemana, kila mwenye mwana aombe ya Rabbi salama. Ukiona kwako limetota ujue kwa mwenzio limezama. Usemi huo sio tambo za Mawio, bali ni hali ya kusikitisha iliyotokea asubuhi ya jana huko Mtoni Kidatu, wilaya Magharibi A. Kijana aliyefahamika kwa jina la Ishaka Kombo Hamisi mwenye umri wa miaka 18 amedaiwa kumshambulia baba yake mzazi kwa kumcharaza visu miguuni na mikononi na kisha kutokomea pasipojulikana. Majeruhi alipoteza fahamu na kufikishwa hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja kwa matibabu. Mawio ilipotaka kujua undani wa kadhia hiyo, imezungumza na miongoni mwa watu walioshuhudia na kueleza.
Alikufa mdogo wake, kaichukua ile picha akasema baba yeye ndo alomtoa roho, anagonga ndo na Messi kubwa. Mtoto kaingia ndani, mama yake yuko nje, akamshambulia baba yake, alikuwa kaka kitako anasoma kwenye vitabu vyake. Mamake ndo kusikia kishindo, akaenda ndani, kumbe mtoto tena ndo kushampiga yule baba yake. Cha mguu cha mkosa sababu ilikuwa tena damu. Alipofika barabarani tena ndo akapoteza fahamu, akaanguka, akachukuliwa akapelekwa hospitali. Ile damu ilikuwa inatoka nyingi, ile damu ishamlevya.
Mama mzazi wa mtoto huyo kwa upande wake anaeleza nini juu ya tukio hilo?
Tulikuwa nje ukasikia kishindo tu ndani kama watu wanapigana. Kwenda ndani tumeona madamu tu, sisi tukaanza kuamua, lakini damu ndio ilikuwa ishamwagika nyingi. Ndani wao si ufahamu kusema kweli. Ni kwamba huyu bwana tulikuwa mke na mume tumeachana na tuko nyumba moja, bado sijahama. Kuna mgogoro mdogo tu na jinsi ya kufika kupigwa visu. Hizo masuala ya visu siyafahamu.
Sheha wa shehia ya Mtoni Kidatu Muki Makameusi amekiri kufahamu kadhia hiyo na kutoa wito.
Kwa masikitiko, taarifa hizo zilizotokezea ambazo mzozo wa wazazi unatia mpaka watoto katika uhasama. Hata kama wazazi sisi tunagombana, tunagombana sisi wenyewe, tusiwashirikishe watoto.
Wakati Mawio inaripoti taarifa asubuhi hii, tukio hilo tayari limesharipotiwa kituo cha polisi cha Mwera na baba bado anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja. Nikiripoti kutoka Mtoni Kidatu, wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.
Na kijana Hassan hatunaye tena duniani ni baada ya kupata ajali ya kugongwa na gari huko Toronto Mwanakwerekwe. Mwanaisha Bakari ana undani wa taarifa hiyo.
Kijana Hassan Ramadhan Makonda mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Magogoni ambaye ni dereva wa bodaboda kwa sasa hatunaye tena duniani ni baada ya kugongwa na gari. Ajali hiyo imetokea jana majira saa 6 za mchana huko Mwanakwerekwe, Toronto. Mmoja kati aliyeshuhudia ajali hiyo anaeleza.
Kwamba dereva bodaboda alikuwa anatoka maeneo ya kwa Mchina anaelekea zake Mwanakwerekwe, kampakia abiria, lakini sasa katika yeye ambayo anaenda moja kwa moja, limetoka gari la mchanga hapa kituo cha daladala Mwanakwerekwe cha polisi, likavunja kwenye ile krosi ya pale panapozibwa mapancha pale, imepinda pale krosi moja kwa moja. Ina maana yule dereva bodaboda hakuweza tena kujizuia, ina maana jamaa moja kwa moja akampiga kwa mbele, ina maana jamaa hafai, uso wote ushapinda, kashageuka rangi kila kitu. Yule alikuwa akapakiwa yeye, naona anachegulia tu, lakini dereva ndo alhamdulillah tena.
Mwanaidi Ali Daudi ni kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja, anaeleza namna walivyompokea marehemu huyo.
Kitengo cha emergency kilimpokea kwa tayari ameshafariki, lakini baada ya kupata uchunguzi wa daktari inaonekana kuwa amepata injury sana ya kwenye kichwa na ametoa damu nyingi sana pamoja na kuvunjika paja la mguu.
Nikiripoti kutoka Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Hayo ni ya huko Toronto, Mwanakwerekwe, wilaya ya Mjini Unguja. Nako wilaya Magharibi B kuna yepi Ridhwana?
Bugela Magida mwenye umri kati ya miaka 30 hadi 45, mwenyeji wa Tabora anayeishi Fuoni Mtundani ameaga dunia baada ya kugongwa na gari eneo la Fuoni Maharibiko. Ajali hiyo imetokea jana majira ya saa 9:30 alasiri. Inasemekana marehemu alifia katika hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja alipokuwa akipatiwa matibabu. Kijana aliyofahamika kwa jina la Masanja ambaye alipofika eneo la tukio tayari ajali ishatokea, anasimulia hatua aliyochukua kwa kusaidiana na baadhi ya watu.
Mimi ndo nilikuwa natoka zangu kazini pale nataka nitizame mpira hapo, nikasikia ajali imetokea. Nimewahi kufika pale tukakuta watu pale wanamtizama pale, nikamwangalia nikamfahamu kwa vile tunakaa naye maskani moja. Sikabidi tumpigie kituo cha polisi pale waje watusaidie, ikiwa tumepata usafiri kuondoka naye na naye pale kituoni kuripoti, tumepewa karatasi kuja hospitali hapa Mnazi Mmoja. Baada ya kufika pale hali yake ilikuwa si nzuri, na kwamba kagongwa na usafiri wa gari nakata barabara, alikuwa anatoka upande wa kuelekea kama unatokea shamba elekea zake mjini, ndo anakata kuingia chunga ndani.
Kaimu mkuu kitengo cha uhusiano wa hospitali ya Mnazi Mmoja amethibitisha kifo cha Bugela.
Kwa mida ya saa 10 jioni tulipopokea majeruhi aliyeletwa na askari wa Fuoni. Wakati madaktari wanaendelea kuokoa maisha yake, majeruhi alifariki. Daktari wanasema aliumia sana kichwani na damu nyingi ilimwagika. Hiyo ndio sababu ya kifo chake.
Inasemekana baada ya ajali kutokea, dereva alikimbia na hakuweza kufahamika ni nani wala namba za usajili wa gari iliyohusika katika ajali hiyo. Tukio hilo limeripotiwa katika kituo cha polisi Fuoni. Nikiripoti kutoka Fuoni Maharibiko, wilaya Magharibi B, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Na sasa tupate taarifa yake Juma Ture.
Watu wawili walioshindwa kufanya kazi za halali na kujiingiza katika biashara haramu ya dawa za kulevya mwishoni mwa wiki wamepandishwa kizimba cha Mahakama Kuu Zanzibar kwa tuhuma ya kupatikana na viwango vikubwa vya dawa hizo na kupelekwa rumande. Watuhumiwa waliopandishwa mahakama hiyo ni Mohamed Saidi Faki mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa Mkokotoni, aliyepatikana Mkokotoni na unga sampuli ya vijiwe 88, na Makame Hamis Juma mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Mangapwani, aliyepatikana Mangapwani na unga kama huo vijiwe 13, wote unaaminika kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin. Watuhumiwa hao wamesomewa makosa yao na mwendesha mashtaka wa serikali Ilham Sultan mbele ya Jaji Mumin Hamis Kombo, ambapo wamekataa na mahakama kuamuru waende rumande hadi tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu kesi zao zikapoanza kusikilizwa mashahidi. Nikiripoti habari za Mawio ni mimi Juma Ture.
Moto nao umeteketeza kila kilichomo ndani huko katika nyumba ya walimu wa madrasa Mkwajuni, huku chanzo cha moto huo hakijulikani. Mcha Othman anaripoti zaidi.
Nyumba inayoishi vijana watatu ambao ni walimu wa madrasa imeungua moto na kuteketeza kila kitu kilichomo ndani yake. Tukio hilo limetokea huko Umbini Mkwajuni, wilaya Kaskazini A, mkoa Kaskazini Unguja, jana majira saa 3:30 asubuhi, wakati walimu hao wakiwa madrasa wakifundisha, ambapo chanzo cha moto huo bado hakijajulikana.
Ndio tulikuwa kwenye pilika zetu kama hivyo chuoni, tunakuja hito tunaambiwa banda linawaka. Moto huo hatukuwahi kuuzima, ukaharibu kila kitu kama vyeti, pesa, yaani kiufupi labda nguo ambazo tumevaa ndo zilizobakia. Kiufupi imetuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mpaka pengine nikitaka kwenda masomo tena, ina maana nitafute vyeti tena na nitavipata wapi? Naomba tusaidie tu kuvipata kama hivyo vyeti na mambo mengine ambayo yameathirika kutokana na huo moto.
Zahoro Faki Malik ni naibu sheha wa shehia Umbini Mkwajuni amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Sasa katika kwenda chuoni Huku nyuma yake akapita mtoto mdogo wa kike, huyo ndio aliyetoa taarifa kwamba kuna banda linaungua. Wananchi walipokwenda mbio hata kwenye banda, mule ndani imeshateketea, kila kitu kilichokuwa ndani kimeteketea.
Nikiripoti kutoka Umbini Mkwajuni, wilaya Kaskazini A, mimi ni Mcha Othman wa habari za Mawio.
Simanzi, majonzi zimetawala kwa familia mbili tofauti huko Mtohaliwa kisiwani Pemba. Ni baada ya ndugu zao wawili kupoteza maisha wakati walipokuwa wakisafisha kisima huko Mtohaliwa, wilaya Mkoani Pemba. Huyu hapa Hassan Msele, mshuhuda wa hayo, anaeleza zaidi.
Watu wawili wamepoteza maisha jana na mmoja anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani. Vifo vya watu hao vimetokea walipokuwa katika harakati za usafishaji wa kisima huko Mtohaliwa, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. Akithibitisha vifo hivyo pamoja na majeruhi, daktari mkuu wa hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani anafafanua zaidi.
Majira ya saa 9:42 alasiri tulipokea majeruhi watatu, wakiwa wawili tayari wameshafariki, mmoja akiwa na miaka 21, mwingine na miaka 31, wakazi wa Chanjani njia ya Pujini Chake Chake Pemba. Hawa ni kutokana na ajali iliyotokezea maeneo ya Mto Haliwa, wilaya ya Mkoani. Walipata ajali wakiwa wamekwenda kusafisha kisima, wakazidiwa kwa kukosa pumzi wakati wakiwa katika shughuli yao hiyo ya kusafisha kisima, na baadaye hawa wawili wakafariki. Huyu mmoja yeye amepata majeraha madogo madogo na hadi sasa anaendelea vizuri, yupo katika wodi zetu za Abdalla Mzee hospitali.
Waliofariki dunia katika ajali hiyo ni Hamis Haji Suleiman mwenye umri wa miaka 21, Ali Hamis Hamadi mwenye umri wa miaka 31 na ambaye amepata majeraha ni Saidi Muhammad Makame mwenye umri wa miaka 38 kutoka Chanjani. Nikiripoti kutoka hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani, mimi ni Hassan Mselem wa habari za Mawio.
Na tukamilishe kipindi chetu kwa taarifa yake Salma Khamis.
Vitendo vya uchimbaji wa mchanga kiholela vinavyodaiwa kufanywa na vijana wenyeji vinaendelea kushamiri na kuwanyima amani wananchi wa shehia ya Koani wilaya ya Kati. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wananchi wa shehia hiyo wanatoa ya moyoni juu ya kero hiyo.
Ukiangalia mabondeni huko kuna ploti serikali wametupa pesa nyingi tu za kuwezesha wananchi ili wapate kilimo, lakini kutokana na hali sasa hivi imekuwa kama donge ndogo, yani mchanga unachimbwa vibaya mno na unatuathiri, kwa sababu sasa hivi hata kama utakwenda kunako maeneo ya kulimwa, takribani mengi yameumizwa kwa kuchimbwa mchanga. Kwa hiyo tunaumia wenye konde.
Wanachimba wanaondoa mpaka yale mazao ambayo ulikuwa tayari umepanda. Wakwenda usiku, wengine asubuhi, ukitoka kwenda kondeni saa 12 mtu unamwona gari la ng'ombe, lakini unafanya unashindwa kumkamata, mkononi ana silaha.
Napiga matuta, basi wewe mnalala, asubuhi ukija ukishang'oa mhogo, yale matuta yote yashazolewa kwa gari la ng'ombe. Kwa hiyo sijui tutafikia wapi. Mpaka chini ya vikuta unachimbiwa mchanga.
Sheha wa shehia ya Koani Tunza Ali Shaali amekiri kuwepo kwa kadhia hiyo na amesema tayari wameshajipanga kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo.
Juzi nimefanya mkutano wa hadhara kuwaeleza mmoja baada ya mmoja. Sisi tunaanza kufanya lindo kuanzia hivi sasa hivi, tumo katika malindo, na tutakaye mkuta anaharibu miundombinu yetu, basi sisi hatuna msamaha. Tumekuta gari inakwenda na maji, tumemkuta ng'ombe anakwenda na maji. Kwanza katika sheria hii hakuruhusiki kuchimba mchanga, hilo la mwanzo. Mabonde wakishachimba anaweka mashimo, mashimo ikija mvua yanakaa maji, naweza tena wakafa watoto. Mtu tutakayemkuta anachimba mchanga, sisi sheria zinachukua mkondo wake, ikiwa usiku, ikiwa mchana. Kwa hiyo kila mmoja ajichunge na mwenye mzee achunge mtoto wake.
Kutoka Koani wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, Salma Khamis wa habari za Mawio.